Tunawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunawakaribisha kwenye runinga zetu za Dots Connect TV na YouTube yetu. Ni mimi wenu Reverend Elie Nondo Mbobochi. Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakaribisha mwalimu mkuu Roho Mtakatifu. Tena roho zetu ziko wazi, tufundishwe na wewe. Katika jina la Yesu tunaomba hivi. Amen. Siku hizi tunakuwa katika shamra shamra za Christmas, yani Noeli, ambao ni ujio, ni ukumbusho wa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Emanueli, Mungu pamoja nasi. Habari ambazo zinasema juu ya ufalme, juu ya falme zote, unashuka kuishi na wanadamu duniani. Na kweli ilikuwa habari njema. Ndio kwa maana katika kipindi chetu cha Tuonyane, mada ya masahihisho kanisani, tumeamua teme yetu ya leo ni habari njema kwa watu wote. Habari njema kwa watu wote. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Luka sura yake ya 2 mstari wa 10, inasema hivi: Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Amena. Wandugu wapenzi, hawa ambao wanapewa hii habari, ukitafakari juu ya stati yao, maisha yao kwa siku zile, ni watu wa aina gani? Hawakukuwa watu kabisa wa heshima za juu juu, hapana. Ukitafakari walikuwa wapi walipopata habari hiyo, katika mazingira gani, utashangaa. Duniani tuna watu wa kila aina. Tuna viongozi, tuna wanaoongozwa, tuna mabwana na watumishi, tuna wanamke na wanaume. Kuna watu wa rangi mbalimbali kutoka mataifa na bara mbalimbali. Kuna watu wa umbile mbalimbali, wafupi, warefu, wembamba, wanene. Watu wa aina mbalimbali, matajiri na maskini wako. Lakini habari hii, cha kushangaza ni kwamba ni habari njema kwa wote. Haijalishi wachawi, walozi, wafumu, malaya, wauaji, walevi, wenye anasa mbalimbali za dunia. Habari hii na wacha Mungu ilikuja kwa wote. Sifa kwa Bwana. Ilikuwa habari special, lakini ilikuwaje? Ilikuja namna gani hiyo habari njema? Ndio tunapenda katika hii wiki yetu ya Christmas tukumbuke hii habari njema ilikuja namna gani kusudi ingie duniani. Wandugu wapendwa, leo teknolojia inapanda sana. Kwa kutafuta anwani ya mtu fulani, adresi ya mtu fulani anapoishi, rafiki yangu akinipatia adresi, ninaweka kwa GPS kwa gari, nitaenda GPS inaniongoza na barabara yote mpaka kwa nyumba. Wengine leo wanatumia Google Map, yaani map tu unaangalia hivi na utajua adresi ya mtu fulani. Ndio teknolojia siku hizi kwa nchi ambazo zinaendelea. Wengine wa hali ya juu wanatumikisha masatelite, inaona planete Terre, inaona vyote vilivyo chini na inaweza kuzume na inaleta fasi fulani. Ikisible target inasible. Hiyo ni teknolojia siku hizi. Lakini jua, jiulize, mbingu zinafunguka, mfalme wa wafalme anaingia duniani, lazima watu wapashwe hiyo habari njema. Mbinguni kulitoka kundi la wamalaika. Lakini jua habari hii ilitolewa saa ngani kwa wale ambao walipokea wa kwanza? Walikuwa wapi? Porini, usiku, wakichunga kondoo zao huko usiku. Yaani walikuwa na zoezi ya kulala huku makondeni mwa hiyo maperiode. Lakini GPS gani ya ajabu ya mbinguni, si kama hizi za dunia zinaweza kukoroka saa zimoja.
Walikuja mpaka pale kwenye wale walikuwa malaika wakafika. Kingine cha kushangaza ni kwamba waliambia watu, haikukuwa habari ya unabii, ilikuwa habari ya kujulisha kwamba tayari mfalme wa wafalme amezaliwa. Wachungaji hao au wachungaji walipopata habari kutoka kwa malaika, habari ilikuja kwa level yao, kwa nivo yao. Wanaambiliwa kwamba mtamkuta mtoto mdogo anavikwa mavazi ya uchanga ya mtoto na analalishwa horini mwa ng'ombe au katika hori la ng'ombe. Sasa ndugu mpendwa, mfalme wa wafalme anawekwa katika nyumba za wanyama na katika kile chombo kile ambacho kinalisha, wanatia chakula kisha manyama zinakuwa zinakulia mule. Ndimo yeye mfalme wa wafalme anaenda kule. Nafikiri wanoshke wanakiita kama kribe, nafikiri ni kribe, ile hori la ng'ombe. Wandugu wapenzi, ilikuwa cha kushangaza. Lakini kingine cha kushangaza ni kwamba jiulize hawa watu, je, Bethlehemu au huko kote Israeli ile hori ilikuwa moja tu? Si wafugai ni wengi? Lakini wale wachungaji walienda mpaka kukuta hiyo kwenye habari hiyo iko kwenye mfalme iko. Walipokea habari njema ya ajabu. Wandugu wapenzi, siri kubwa za habari hii ni kwamba siri ambayo inakuwa katika habari hii, habari ya mfalme wa wafalme anaingia duniani. Sifa kwa Bwana. Habari ya nuru kuangazia giza iliyokuwa duniani. Sifa kwa Bwana. Habari ya ufungulifu ya wale waliosetwa. Sifa kwa Bwana. Habari ya furaha kwa watu wote. Habari ya kufungua macho ya vipofu waliofungwa na kuzubarishwa na mwovu shetani. Sifa kwa Bwana. Habari ya wokovu wa watu wote. Ninakutangazia, usifetei Noeli kama kawaida tu. Ni Noeli ya kupana makado, ni Noeli ya kukunywa na kulewa na kuvuta na kufanya nini. Fete hayo kwamba ni habari njema ya wokovu, ya ufungulifu, ya mfalme wa wafalme aliingia duniani. Sasa ni wajibu wako na wewe fanya hatua kama vile wachungaji wamefanya. Walisema tumepata ujumbe kutoka malaika, tunaenda kumuona, tumshujudie, tumwabudu. Na ninapokuletea ujumbe huu useme, Bwana, roho yangu iko tayari, nafungua roho, zaliwa upya ndani yangu, ule mwangaza uingie ndani yangu, ule upofu utoke ndani yangu. Oh, ninakuombea hivi, hii Noeli uwe tofauti na Noeli zingine kwa maisha yako. Usikamate ya kawaida, uikamate kwa special kwamba ni habari njema kwangu, kwa nyumba yangu, kwa kanisa letu, kwa nchi yetu. Nchi zifunguliwe zilizokuwa zinafungwa na minyororo na giza kuu ya mwovu shetani. Makanisa yafunguliwe, majamaa zifunguliwe, Mungu awaweke huru. Mfalme wa wafalme tayari ameingia, haliishi na sasa iko mwenyewe. Alituachia tena habari kwamba tuwe tunaomba ufalme wako uje na mapenzi yako yafanyike. Hacha Noeli hii, habari njema hii ionekane kwamba ufalme wa Mungu unakuwa ndani ya roho yako. Tubu zambi zako kwa Noeli hii. Sikwambie tu tufete mtoto amezaliwa tukule. Tubu zambi zako ili kweli hakikishe kwamba amezaliwa ndani mwako na atakuweka huru. Wachungaji walienda kuabudu. Umshujudie Bwana, umtolee Bwana, umsifie Bwana kwa makuu aliyotenda. Mbingu kufunguka, Mungu akuona. Bwana wetu Yesu Kristu tena ni Mungu mkuu, akuona kuwa kwamba kule kuwa sawa na Mungu kwamba ni kitu cha kushikamana nacho. Aliamua kuacha uungu wake, kuacha kiti cha enzi, anashuka kuishi kama wanadamu, tena kuanza maisha mahali penye huwa labda wewe hata mtoto wako hawezi kuzaliwa pale, lakini yeye alianzia pale maisha. Ina maana kwamba habari njema ni kwamba hata wewe ambao ulianza vibaya chini unaweza kuinuliwa na Bwana.
Lakini je, sikutangazie tu kuinuliwa, lakini nakutangazia kwanza, kubali kupokea huyu na atakuinua. Kubali kumpokea, atakusamea dhambi zako. Mungu akubariki sana kwa Noeli hii. Ukumbuke kwamba habari hii haina ubaguzi, ni kwa watu wote. Haizuru makosa uliyotenda. Nuru kubwa iko katikati yako sasa, inakuangazia. Kubali wito, kubali mwaliko, na Mungu atakubariki. Tuonane siku ya tatu ijayo. Amen.